Tuanzie katika soka. Hatimaye timu ya Azam FC imevunja ule uteja kutoka kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara, timu ya Yanga, katika michuano ya kombe la Kagame baada ya leo kuifunga mabao 5-4 kwa mikwaju ya penalti. Mwandishi wetu David Ramadhani ana taarifa zaidi.
Yanga ambayo katika mashindano kama haya ilifunga Azam katika fainali, leo imefungwa na wanalambalamba hao na kuifanya Azam kusonga mbele kwa kutinga hatua ya nusu fainali. Katika mchezo huu ambao ulikuwa wa kuvutia na wenye kasi kwa dakika zote, ulishuhudiwa na mashabiki wengi katika dimba la Taifa, ukimalizika kwa suluhu ya bila kufungana na kuamriwa kupigana mikwaju ya penalti, ambapo timu ya Azam ndio ilionufaika na penalti hizo. Shukrani kubwa ambazo pia zilitolewa na kocha mkuu wa timu ya Azam ni kwa kipa wao Aishi Manula ambaye alipangwa penalti ya Haji Mwinyi, huku beki mahiri wa kikosi hicho Agrey Morris akipiga mkwaju wa ushindi. Mikwaju ya Azam FC ilipigwa na Kipre Cheche, John Bocco, Himid Mao, Sergio Wawa na Agrey Morris, wakati Yanga mikwaju yake ilitandikwa na wachezaji Salum Telela, Nadir Haroub Cannavaro, Haji Mwinyi pamoja na Geoffrey Mwashuiya. Lakini kabla ya mchezo huo tuliwashuhudia makocha wa timu hizo mbili wakitambiana, na mchezo ulipomalizika kocha mkuu wa Azam akashindwa kunena zaidi ya kuwashukuru wachezaji wake, huku akimpa asilimia kubwa nyota wa mchezo huo wa leo kipa Aishi Manula, na hapa wakazungumzia kiufundi mchezo huo.
Real high tempo, real high energy, really, really competitive. Players like tackles and smashing into each other. Every ball was to take part on a tournament like this, and you play home, then you are ready to take the trophy, and it is very unfortunate that it hasn't happened.
Awali ulipigwa mchezo wa kwanza wa robo fainali ambapo KCCA ya Uganda imetinga nusu fainali hiyo ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati baada ya kuichapa mabao 3-0 Al Shandi ya Sudan katika mchezo uliochezwa mapema mchana. David Ramadhan, Channel 10.